Story.
Fikiria juu ya kisa hiki.
The Jewish people
Wayahudi walikuwa wana chuki nyingi.
were full of hatred. They would not accept the fact that someone who was born in a little city of Bethlehem would be their king.
Wasingeweza kubali ukweli ya kwamba mtu mmoja aliyezaliwa katika sehemu ambayo ni duni ya Bethlehem, ya Nazareti.
How come that now all the crowds always follow him?
Kwa nini sasa kila mtu anamfuata yeye
They like to listen to him.
na wanapenda kumsikiliza?
Now, before he came, these leaders of the Jewish people, they were famous.
Na kabla hajaja, hawa viongozi wa Kiyahudi walikuwa maarufu.
People would come and listen to them.
Watu walikuwa wakikusanyika kuwasikiliza.
But now when this person came,
Lakini sasa mtu huyu alipokuja,
when he began to minister,
alipoanza kufanya huduma na akiwaponya wagonjwa,
he healed the sick, he raised the dead,
akiwafufua wafu, akiwalisha walio na njaa, akifanya miujiza,
he fed the hungry, he performed miracles, and his teaching was very powerful.
na jinsi alivyoongea, alikuwa anaongea kwa nguvu kuu, na alikuwa amejawa na Roho, na watu walimpenda
He was full of spirit, and people like him, they would be even crowded and follow him.
na walimzunguka na wakamfuata.
It would not be a problem for them to follow him from morning until evening.
Ilikuwa ni vigumu sana kumfuata kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Even if they don't bring food,
Hata kama hawana chakula pale, bado walimfuata, wangemsikiliza.
they will follow him. They will listen to him. Hatred.
Chuki,
They hate him very much.
walimchukia zaidi.
He shall not be the king.
Hawezi kuwa mfalme,
He shall not be our king.
hawezi kuwa mfalme wetu.
And they started to make plan.
Na wakaanza kupanga mipango,
They are planning to kill him.
na mpango wenyewe ilikuwa ni kumuua.
In many different occasions, they were trying to kill him.
Katika matukio mbalimbali walikuwa wanapanga kumuua,
But as they look at the crowd,
lakini walipotazama ule umati
they didn't have the courage to do it
hawakupata ujasiri kulitimiza lile, kwa sababu waliwaogopa makutano.
because they were afraid of the crowd. So they were waiting for the best time to kill him.
Walikuwa wanasubiri muda muafaka ili waweze kumuua.
And someone,
Na mtu mmoja
one of the 12,
kati ya wale 12 akawajia
came to them. Let's do some transaction.
na akasema, tufanye biashara fulani hapa.
Do you want to kill him?
Je, mnahitaji kumuua?
I can help you.
Ninaweza nikawasaidia.
Shinkabi.
Shingapi? How much?
And then they agreed on the price.
Na hivyo wakakubaliana bei,
30 pieces of silver.
vipande 30 vya fedha.
So he was sold
Na hivyo akauzwa
with 30 pieces of silver.
kwa vipande 30 vya fedha,
And he was brought to Pilate.
na akaletwa kwa Pilato.
And he went through a series of court hearing.
Akaenda katika mfululizo wa mateso.
He was mocked. He was crucified.
Alidhalilishwa,
Sorry, he was persecuted.
akahukumiwa.
They spat on him.
Walimtemea mate, walimzabua kibao,
They slapped him. They put the crown of thorn on his head.
wakamwekea taji ya miiba kichwani.
And this is what they did. Let's open our Bible to Matthew 27.
Na hiki ndicho alifanya. Tufungue Biblia zetu katika Mathayo 27.
Matthew 27.
Mathayo 27,
Let us read verse 28.
na tusome fungu la 28.
28.
28.
And they stripped him and put a scarlet robe on him.
20.
28. They stripped him and they put a scarlet robe on him. 27 verse 28.
Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
When they had twisted a crown of thorns, they put it on his head
Wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake.
and a wreath of his right hand.
na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
And they bowed a knee before him and mocked him. Hail, King!
Wakapiga magoti mbele zake wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi.
Hail, King of the Jews! Then they spat on him
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani.
and took the reed and struck him on the head. And when they had mocked him, they took the robe off him and put his own clothes on him and led him away to be crucified.
Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvuka mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
He was to become king.
Alikuwa anapaswa awe mfalme,
He is the king of the universe.
naye ni mfalme wa ulimwengu,
But they rejected him.
lakini walimkataa.
They hate him very much. They had an evil plan in their heart.
Walimchukia sana, na hivyo wakapanga mipango miovu ndani yao kwamba unaweza kumuua,
We have to kill him. And they sold him
na wakamuuza
30 pieces of silver.
vipande 30 vya fedha.
And even they mocked him by putting a scarlet robe and then changed again and put the crown of thorns.
Lakini pia walimdhihaki kwa kumvika vazi jekundu, na baadaye wakalibadilisha na wakamvika taji ya miiba.
Even when Jesus was on the cross,
Hata Yesu alipokuwa pale msalabani,
they stripped him off of his garment, the tunic.
walimnyang'anya lile hakuwa na lile vazi,
And they cast lots in order to divide who will get this.
na kisha wakalipigia kura nani anaweza akapata akachukua hili.
In a sense, Joseph
Katika ukweli wake ni kwamba hata Yusufu
represents the story of Jesus.
anawakilisha kisa cha Yesu.